Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Umeingia idara ya heka heka na
Kutoka kwenye hospitali yako.
Sasa siku nilisema hospitali yangu akanikataa hapa. Wewe tangu lini hiyo kwenda juzi kupeleka vipempas?
Si umezaliwa pale.
Eh.
Kwani wewe si ulipeleka Pampers kwa sababu?
Ndio, eti wewe umepeleka Pampers ndio ushasema yako.
Eh.
Hii yetu.
Basi hospitali yetu. Na kweli ya kwetu.
Ndio, kwa hiyo ya kwetu kwa wingi. Ukitaka mmoja mmoja unasema yangu.
Umeona?
Tuende kwenye hospitali yangu. Kuna nini?
Sema yetu wewe. Hospitali yetu.
Kila mtu abebe kwa nafasi yake.
Umeona eh? Bwana, kilichotokea bwana, maana kuna mama amegoma kutoka wodini. Mama alienda kujifungua. Lakini mama huyu kagoma kutoka wodini tangu tarehe, amejifungua tarehe 23.
Kagoma hajapata hali yake kuwa nzuri kutengemaa, kagoma.
Mama amegoma kwa sababu hajapata mtoto wake.
Tarehe ngapi amekwenda?
Ameenda kujifungua tarehe 23 Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Ndio alikuwa ameenda kujifungua na amepewa discharge tarehe 2. Tangu tarehe 23 ambapo alienda alikuwa na matatizo kidogo. Umeona eh? Kwa hiyo hakukabidhiwa mtoto. Baada ya kuwa na hilo tatizo ikabidi apate matibabu kwanza. Afanyiwe operation na nini na nini kutokana na tatizo alilokuwa nalo. Japo alijifungua kwa njia ya kawaida. Lakini kwa shida aliyokuwa nayo ikabidi afanyiwe operation. Sasa baada ya hapo mama huyu, na kilichomgomesha, kilichomfanya yeye agome kutoka pale wodini ni mtoto wake. Tangu alivyomzaa tu, alivyoonyeshwa, mama umemwona mwanao huyu, jinsia gani huyu, wa kike. Haya basi mwanao huyu hapa. Tangu alivyoambiwa hivyo yule mtoto hakukabidhiwa kwa sababu kama hivyo nilivyokuambia kwamba alikuwa akiumwa. Kwa hiyo akaenda kwa ajili ya matibabu mengine, lakini akaambiwa kwa sababu mwanao pia umemzaa chini ya miezi haijatimia, inabidi apelekwe wapi? Muhimbili. Lakini hata huko Muhimbili alikopelekwa mtoto, mama anasema kwamba amekwenda amefanya jitihada zake zote za kwenda kumtafuta mtoto wake, hajampata. Kwa hiyo yeye anasema siondoki. Mkitaka niondoke aidha mtoto au sijui mniambie nini nielewe ndio nitoke hospitalini.
Sawa. Kwa hiyo alivyojifungua mtoto wake alionyeshwa. Mtoto gani?
Wa kike.
Baada ya pale mtoto akamchukua wenyewe.
Kwa sababu alikuwa mdogo, alikuwa kama na kilo 1. Alikuwa hajatimia miezi.
Sawa.
Kwa hiyo sinabidi awe chini ya uangalizi wa madaktari. Na pale Amana kumbe anasema mtoto sijui mwenye uzito kuanzia gramu 800 sio mpaka 100 ngapi anapelekwa Muhimbili, ndo kuna madaktari bingwa wa watoto wachanga. Kwa hiyo ndo alipelekwa huko. Lakini yani msikilize mwenyewe ataelezea kitu ambacho kinamfanya asitoke, na akasema hatoki. Yani mpaka mimi nazungumza naye wiki iliyopita ananiambia sitoki. Nampigia simu ananiambia nipo hapa kita, yani siondoki mpaka mtoto wangu. Japo madaktari wanafanya kila juhudi ili afanye nini aweze kuondoka, apishe wazazi wengine ambao wanaenda pale kwa ajili ya wazazi. Lakini akasema sitoki mpaka mtoto wangu. Msikilize mwenyewe mama ilivyokuwa.
Siku ya tarehe 23 niliumwa uchungu. Nikafika kwenye dispensary ambayo nilikuwa natibiwa, ambayo iko Malecela. Nilipofika pale walivyonipima madaktari wakaniambia njia ya uzazi imeshafunguka, tabidi tupeke Amana kwa sababu mwanao wa mwisho amejifungua ana umri wa miaka 10 na yule pangiwa Amana. Nikasema ni sawa. Kweli wakanishirikiana, wakaleta ambulance, wakanipakia mpaka Amana. Nilipofika hapa sikukaa sana, kama dakika 20 hivi kwa nikajifungua mtoto wangu wa kike. Nilipojifungua mtoto wa kike, nesi akaniambia umemuona mwanangu? Nikamwambia nimemuona. Jinsia gani? Nikamwambia ni wa kike. Akasema haya, akamchukua akamtayarisha, nani tovu nini, akaenda kumwandaa, akamtengesha nguo. Akasema nenda kumpima, nikasema sawa. Kama nimejifungua mimi kondo likataa kutoka. Kwa hiyo kama daktari wanang'ana na kondo. Baadaye daktari akasema huyu apelekwe theater kwa sababu atakuwa na tatizo, huyu atakuwa na uvimbe tumboni, ndio maana kondo imekataa kutoka. Ikabidi mimi kabla hajaondoka pale yule nesi, nikamwambia mtoto wangu vipi, na kilo ngapi? Akaniambia na kilo 1, lakini atakuwa aende Muhimbili aka kule ndio watoto wanapewa kuanzia gramu 800 mpaka kilo zinazoendelea 2, 1, apelekwa nani Muhimbili. Nikamwambia haina shida. Kwa hiyo mwanangu atakuwa Muhimbili ndio. Kwa hiyo ukitoka hapo kishatibiwa utamfuata mwanao Muhimbili. Nikamwambia sawa.
Kwani miezi huwa haijatimia?
Ilikuwa miezi 7 kasoro. Basi mimi nikapelekwa theater. Kwa hiyo nikafanywa operation vizuri, nikarudishwa wodini. Kesho yake asubuhi nikamuuliza daktari, vipi mwanangu, vipi anaendelea? Akasema mwanao yuko kwenye usalama, yuko Muhimbili. Nikamwambia sawa. Sasa nani mume wangu hawezi kwenda kumuona ule mtoto? Akaniambia anaruhusiwa.
Sasa taendaje kule bila kupata nani vyovyote vya kuvieleza vyote vya kutoka hapa? Akasema tutampa, nataka kwenda wewe tuambie. Nikamwambia sawa. Kesho yake mume wangu alivyokuja mimi nikamwambia, nikamwambia bwana, nitakwenda kwenda muone mtoto Muhimbili, unamtembelea mtoto mara kwa mara umjulie hali. Akaniambia haina shida. Kesho yake hata alipokuja daktari nikamuuliza, nikamwambia hivi daktari, mume wangu atakwenda Muhimbili, sasa naomba unipe taratibu za kufika Muhimbili kwenda kumuona mtoto. Akaniambia kwanza Muhimbili hawaruhusu mtu yote kwenda kumuona mtoto.
Daktari huyo?
Daktari huyo tena akanijibu huyo ambao jana ananiambia sawa.
Basi kwa yule mama akaanza kusema sasa itakuwaje jamani, mwanangu huko hakuna mtu kwenda kumwangalia na nini. Daktari akamwambia we pona kwanza, we mwenyewe mzazi ukishakuwa umepata nafuu utaenda kule kuungana na mwanao kwenye matibabu, kwa sababu ndio hivyo alikuwa yuko chini ya kilo.
Wewe pona kwanza hapa uende ukamwone mwanao mwenyewe, mama mzazi. Haturuhusu ndugu yeyote kwenda kumuona mtoto. Kwa mimi nikawa mpole kwa sababu mimi nilikuwa naumwa. Kwa hiyo kiasi unaulizia mtoto naambiwa mtoto atakuwa yuko sehemu salama. Kwa hiyo hilo usiulize mtoto, wewe pona kwanza uende kwa mwanao. Tarehe 2 nikaruhusiwa. Nikapewa nani transfer kwenda wapi? Muhimbili. Ilikuwa ni muda tulikuwa saa 6.
Kutoka
Kwa hiyo utakuwa mama uende kalee mwanao Muhimbili. Nikamwambia haina shida, nitaenda endaje? Kabla hujatoka hapa ninapata maelekezo kwa nani? Kule wodi namba 8. Nikamwambia haina shida. Kwa hiyo nikaenda. Kwenda pale wodi namba 8, ndugu nikawapigia simu bana, kesho nataka niende kamuone mtoto, lakini leo nimeruhusiwa hapa. Akaniambia haina shida, tutakuja kesho. Saa ngapi nataka kwenda? Nikamwambia mchana.
Jumatatu.
Hiyo Jumatatu hiyo. Basi mimi Jumatatu asubuhi niliamka kwenye mida ya saa 5 hivi. Nikachukua kadi yangu hii hapa ya kliniki ambayo nimepewa pale na namba ya mwanangu ambayo alipelekwa nao Muhimbili na mimi ninayo ya kufunga mkononi. Nikaenda pale kule namba 8 ambaye ni kangaroo ambao watoto wadogo ambaye wanalelewa na wenyewe kule. Nikafika kule nikamkuta nesi, nikamwambia samahani nesi. Akaniambia bila samahani nikusaidie nini? Nikamwambia hivi, mimi nataka niende Muhimbili, mwanangu yuko Muhimbili. Akaniambia kadi si unayo? Nikamwambia kadi hii hapa. Namba si unayo? Nikamwonyesha namba yangu ambayo iko huko. Basi wewe nenda tu pale mapokezi, ukionyesha namba na hiyo kadi watakupokea. Nikasema hivi hivi tu, akasema ndio. Nikaona kama vile ujumbe alionipa alisha zangu, ndugu zangu, mimi nikajikuta tukafika kwenye ile wodi ya maternity. Tukafika pale tukapokelewa. Kupokelewa pale mapokezi. Mna shida gani? Nikamwambia mimi nimekuja Muhimbili, mwanangu yuko Muhimbili. Nionyesha kadi yangu ina namba. Dada, umetokea wapi? Nikamwambia Amana hospitali. Ndio alivyokuambia? Nikamwambia ndio. Bado wewe hujapona, wewe bado ni mgonjwa. Siku 40 ndio uko chini ya waangalizi madaktari. Inakuwaje kuruhusu uje peke yako huku na ndugu, na hiyo sio sheria. Watakuwa ulete wewe na ambulance na nesi aliyomleta mwanao. Yeye ukabidhi hapa. Jamani, rudini huko huko. Amana huko huko. Kabila ndugu zangu turudi. Tumechoka. Nirudi saa 10 hapa.
Mzazi. Kwa hiyo akarudi tena wodini kule kule ambako alikuwa ametokea. Kabidi arudi kule akisubiri sasa apewe utaratibu wa kupelekwa na ambulance pamoja na nesi ili akaonyeshwe mtoto wake alipo, kwa sababu kule Muhimbili walimwambia kwamba haiwezekani uje wewe na ndugu tu.
Na mimi niliwaza, unajua.
Umeona kwamba uje tu wewe na ndugu zako na mwanangu.
Yaani niliwaza hivyo alivyosema kwamba maana wameniambia we nenda. Hivi wanaweza wakaja wangapi wa aina hiyo?
Ndio hapo sasa. Kwa hiyo kule Muhimbili wakamwambia hapa kuna namba ambayo mtoto anavalishwa akiletwa huku, inabidi na wewe mzazi uvalishwe huko. Yaani ukija huku unakuja na namba yako mkononi ambayo zinafanana na mtoto wako.
Ndio. Zinafanana.
Kwa hiyo akarudi tena Amana pale, akarudi wodini. Kurudi kufika pale sasa manesi tena wanamshangaa, mbona umerudi na madokta?
Fika pale wodini anishangaa. Mbona umerudi? Nikamwambia mlichofanya sio sahihi. Nataka nyewe mnikabidhi nyewe wenyewe. Kwa tumefanya makosa. Kweli, ngoja na hasira afu nimechoka. Hiyo tarehe 3 hiyo. Tarehe 4. Kila anayeingia asubuhi daktari, nesi ambao ananifahamu, wewe mbona uko hapa? Nikamwambia nimerudishwa kule nani kule nani. Sasa tabidi upelekwe na nani na nani na nani ambulance. Nikamwambia ndio, nimeambiwa nipelekwe na ambulance na nesi aliyopeleka mwanangu kule. Kufika kule Muhimbili, kwa vizuri tu mapokezi pale. Kufika pale kwa wazazi, mimi nikakaa pale nikaanza kuhojiwa. Kwa sababu ule daktari mapokezi yule aliniona akaniambia, wewe una mtoto hapa? Nikamwambia ndio. Naomba namba ya mtoto. Nikashtuka kwanza. Namba? Nikamwambia ndio. Nikachukua kinamba changu hichi hapa cha Amana hichi ambacho nacho hapa mkononi hichi hapa ambacho tunapewa tujifungua hapa. Nikaonyesha, akasema dada, namba ya mwanao alofungwa nayo hapa, kwa sababu sheria nesi anavyoleta mtoto hapa lazima hapewe namba ambayo aje kuvalishe wewe, ambayo tukija hapa sasa tutakutambua mwanao namba fulani na wewe ndio mamake mzazi. Umenielewa? Sasa namba hapa Muhimbili iko wapi? Nikamwambia mimi nesi kweli samani. Mimi toka nimejifungua nimepewa namba hii ndio jifungulia. Kwa hiyo namba hapa mimi sina. Sasa tukutambuaje kama ni mgonjwa wetu? Nikamwambia nesi naye amefika pale kwa yule mpeka yule mjamzito. Akasema huyu ni mgonjwa, mpokeni tu, ana shida yote, akajitetea tetea pale.
Nikaanza kuingiza kwenye system pale. Pale lazima uingize kwenye system pale kwenye kompyuta uingize na nini. Haya, nikaambiwa nipande kuna mtoto, akaambiwa nesi mpeleke basi kaona mtoto wake. Tunajua namba fulani, akatajua namba, tukaondoka. Kwenda kule nikapokelewa vizuri tu na ule dada. Karibuni, asante. Shida gani niwasaidie? Nesi akamjibu amekuja kumwona mtoto wake. Dada, namba iko wapi? Tena. Nikaambia sina. Nikaambia namba yangu 256 na hataja huku ya Amana. Akaambia dada, hapana. Tunavyoletewa mtoto hapa, mtoto wako anavalishwa namba. Nikachoka. Akaambia taja jina, akataja jina langu. Akaambia okay. Akaenda uliza watoto sasa, tafuta tafuta. Tafuta tafuta.
Anatafuta mtoto wako.
Mtoto wangu sasa, ile jina ndo mtaja mimi. Kakosa.
Kakosa, kakuta hilo jina lake yeye ambalo labda mtoto angepewa hakuna.
Yaani jina lake hakuna kabisa.
Jina lake hamna wala la mtoto, yani wanatafuta kwenye mafaili hakuna.
Tafuta kwenye daftari lile ambao kwanza tarehe 23 hiyo ambao mimi ni kwa mwanangu apelekwa pale, jina hamna. Akaambia dada, jina lako hamna, kwa watoto hamna, na hapa mapokezi na tupokea watoto lazima tuandike, tuorodheshe hapa jina lako hamna. Sasa nitakusaidiaje? Rudi Amana, mwanao yuko Amana. Ikabidi nichoke sasa. Kamwambia unasemaje? Rudi Amana, jina lako liko Amana. Tukashuka ngazi na nesi huyo, na nesi kachoka, hana la kuongea tena.
Nani?
Amana tumechoka wote sasa hapa. Akabeba mizigo yangu tukapanda kwenye gari, tukarudi hapa. Kimya kimya hiyo. Jana tarehe 5 sasa. Kama mimi ndugu nimeshataarifu na nini, mwanangu amepotea hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nikawa nimeshataarifu ndugu wote. Jana asubuhi nesi akaniambia hivi, vipi safi, naomba kadi yako tukashughulikie swala lako. Nikampa kadi yangu ya kliniki, akaondoka nayo. Akaondoka nayo, akaondoka nayo, mimi ibidi nikalale. Kidogo nimelala mpaka saa 8 na mwanangu mama mkwe wangu anakuja. Na yule nesi. Vipi safi? Nikamwambia unajua siku ile nilivyoenda kule mara pili kule juu. Siku ile nilivyo tulikuwa pale nani Muhimbili. Nikamwambia ehe, ikwaje? Akaniambia wewe unajua mimi niliambiwa pale siku ulivyojifungua mwanao kumbe alifariki. Nikamwambia wewe nesi unajua unachekesha sana. Nikamwambia mtoto alifariki vipi yani? Yaani sawa mimi sikataa mtoto kufariki. Ila kama mwanangu alifariki siku hiyo na mimi niko hapa udini niko na akili zangu timamu na siko ICU. Kwa nini sababu mwanangu alifariki siku hiyo hiyo? Na isitoshe kwa nini ile kule tumeenda Muhimbili mimi tumezunguka hamna jina langu. Na mtu alifariki hapa Muhimbili. Kabla Muhimbili pia mimi naye tumeenda wawili. Tumeuliza jina. Kwanza pia nikiuliza pale vielezo sina vya mtoto wangu kwa Muhimbili. Alafu unaambia mwanangu siku alifariki. Wangu mimi kumbe sikuelewa unajua. Akaniambia unajua mimi ndo nilivyoambiwa hivyo. Nikamwambia uliambiwa hivyo nini? Kama mimi sikuelewi. Sasa nilivyomchenchia pale akaondoka na mama mkwe akaondoka. Kumbe walimleta mama mkwe pale aje nibebe mizigo niondoke yani. Yaani mimi kama vile udini kama nakimbizwa yani. Basi nikamwambia hivi, nesi sasa nikwambia, unajua mimi mtu mzima. Hamna safe hapa udini. Mwili toka tarehe hiyo tarehe 23 mtoto alifariki siku hiyo hiyo. Alafu paka leo siku 12 niko hapa udini. Ina maana na kila siku dokta nikimuuliza ananiambia mwanangu yuko mzima. Ingekuwa na tatizo lolote la matatizo au magonjwa au kafa ningepewa taarifa. Okay, sijakataa mtoto wangu alifariki siku hiyo. Mimi na yeye tulikuwa Muhimbili wote tunashirikiana kutafuta mtoto. Sawa. Kwa nini ulivyoambiwa mara pili usije ukaniita mimi tukaenda kule juu nikathibitisha jina langu limepatikana na mwanangu kweli alikuwa alipotea maisha. Hiyo kitu cha kawaida. Oh, unajua mimi nilijisahau. Nikamwambia okay sawa haina shida.
Ndo akagoma mzazi sasa.
Namuelewa lakini sijui kama mpo naye. Mimi nipo naye mwanzo mpaka mwisho na namuelewa vizuri.
Umeona? Yaani vitu vyote umeona eh?
Na maswali yake yana hoja.
Tunaenda ndio hivyo sasa, wakawa sasa wanamlazimisha kwamba aondoke odini, kwamba wewe mwanao ameshakufa, nenda kafuatilie mwili wa mwanao Muhimbili, uondoke mkachukue, yani hivyo, yani wamtoe.
Kwa hiyo akafuatilie mwili sasa.
Aondoke, yani wachukue kazike. Sasa na mama naye vitu anavyomueleza havimuingia akilini.
Nimeenda nyumbani kakae na maana pale sina changu pale. Kwa hiyo akamzungusha, baadaye daktari akaniita. Daktari kuniita pale akaanza kunihoji kwenye chumba. Vipi Anita, naona kadi yako hii hapa, nani faili yako ile hapa, hebu nielezee. Nikamwelezea hayo ndio kueleza hapa. Hayo ya Muhimbili nilivyofanyiwa, nikamwambia jina sina na mtoto pale hajafika. Haya basi naomba mwambie mmeo kesho mganga mkuu anamuita. Nikamwambia okay sawa. Nikanyanyuka nikaondoka zangu, nikaenda kulala. Leo asubuhi kitu kama hivyo. Akaja dokta pale, simjui kwa jina. Akaniambia Anita yuko wapi? Nikanyanyuka. Ananiambia mmeo mbona mpaka sasa hajaja? Nikamwambia bado hajaja, na kazi zake. Sasa mimi kuna sehemu naenda mara moja, kuna kikao, sasa itakuwaje? Nikamwambia mimi sijui. Mchana ndo akaniita. Naomba uje ofisini. Sasa mimi nikazunguka ofisi yake sijui. Baadaye wakati narudi hivi nakutana naye njiani. Njoo tuongee huko. Haya, nikaenda. Kwenda kule na kidogo na mume wangu naye akawa amefika. Tukaingia wote.
Haya, tukamkuta daktari mwingine tena mle ndani. Mbaba mtu mzima tu. Kana manesi wengine nini wakakaa pale kama manesi wa kike wanne hivi. Kaanza mahojiano. Akaanza kunihoji mimi. Nikamwambia kama nilivyokuambia. Lakini yeye anasema lakini mbona huko Muhimbili namba hii hapa kwenye kadi hii hapa kwenye kadi yako namba hii hapa ya mtoto wako. Sasa wewe daktari ukiniambia mimi namba hapo juu, mbona hapa Muhimbili kadi yangu alikuwa nao na hapa jina nasoma? Akasema hapana, kwa sababu mimi namba ninavyojua ni hii hapa ya mtoto wako. Nikachoka. Nimemwelezea na bisha, wewe unajua mtoto kwanza amezaliwa hajafika njiti. Kwa hiyo mtoto yule alivyozaliwa, unajua upumuaji wake ni wa shida sana. Akaanza kujitetea pale. Nikamwambia hivi sasa daktari, na kuhusu mimi mtoto nimemzaa salama kwa njia ya kawaida. Na mtoto wangu mkaniambia ni mzima. Sasa wewe ukiniambia mimi mtoto akizaliwa kama vile hajatimia si miezi 9, mtoto anakuwa anashindwa kupumua. Mbona pale mimi nilipojifungua mtoto wangu alikuwa analia na analia vizuri tu na pia mkasema mtoto ni mzima, mimi ndo matatizo. Unajua watoto wale wanaozaliwaga kuishi kwao ni shida sana. Nikamwambia okay. Mimi mtoto nijifungua tarehe 23. Na mtoto mnasema yuko wapi? Akasema mtoto alifariki siku hiyo baada ya masaa 12. Nikamwambia okay. Mimi katika nani ninavyo faili langu kwa namba ya mwanaume. Na mtoto alipofariki siku hiyo, kwa kumbe siku mtoto wangu akulala. Kama siku hiyo alifariki, taarifa ningepewa. Wangapi wanafiwa humu ndani wanapewa taarifa?
Tena kwenye hili Husna wajitoa tena unatuingiza na sisi.
Si huyu siku alikuwa amenisema. Mimi nilikuwa nishaamua hospitali yangu, huyu kanisema.
Kwa hiyo kwenye hili tunaingia wote.
Kwenye hili wote.
Kwenye hili wote letu hili.
Kwenye lile la birthday yako, lile la kwako.
Yangu.
La kwake mwenyewe hospitali yake.
La Pampers lile. Na kuangalia wewe dada, Mungu anakuona.
Ndio. Yaani iko mara mbili ya maana yangu yetu.
Sasa zile Pampers zishakuisha zile kwa wajawazito.
Umeona eh?
Narudi tena. Hospitali yangu ile ya maana.
Sikuone birthday yako.
Sasa mama anasema yeye kitu ambacho kinamfanyisha kwamba aseme kwamba hatoki pale wodini mpaka apewe mwanae ni kwamba hakupewa taarifa za mtoto wake kuumwa, japo alimzaa yuko chini ya miezi, lakini pia vile vile wala hakupata taarifa za mtoto wake kama kafa, kwa sababu ukumbuke ameshaenda Muhimbili kama mara mbili, mara kwanza na ndugu zake, mara pili na nesi na ambulance.
Ndio.
Wametafuta huyo mtoto huko Muhimbili hakumpata, akajibiwa kwamba huko mtoto hakuna, sababu una namba ambayo una, yani una vielelezo ambavyo vinaelezea kama kuna mtoto wako. Umeona eh? Kitu ambacho kilimfanya arudi. Sasa anashangaa kuambiwa kwamba mtoto wako kafa juzi. Sasa hiyo tangu tarehe 23 kajifungua, juzi tarehe 5 sijui ndo anapewa hizo taarifa.
Oh, mtoto wako wewe alikufa.
Ehe.
Mimi sijapewa taarifa ya mgonjwa mtoto wangu, sijapewa taarifa mwanangu kafariki. Leo hii nimekaa siku 12, mnajua kuniletea mada ambayo mtoto kafariki. Na wakati mimi nimeenda juzi nani hiyo tarehe 3 nimeenda Muhimbili, nimeambiwa faili langu haliko pale na mwanangu hakufika Muhimbili. Sasa mimi nitaelewa mada ipi ya kweli? Ndio hivyo, lakini makosa ni wale Muhimbili, kwa sababu kama mtoto alifariki wangetuambia sisi. Nikamwambia hiyo sio kazi yangu mimi, kwa sababu mwanangu mimi ndio mlimpeleka. Kwa hiyo mimi nang'ana na nyie. Sababu kule Muhimbili wananiambia mimi wanitambui. Kwanza vielezo vyote walivyonitajia mimi Muhimbili kwa sina. Kwa hiyo mimi sana kuongea nataka mtoto. Kwa hiyo una mtoto wako yupo. Nikamwambia mwanangu yuko hai. Sababu angekuwa amefariki ningepewa msiba mapema na ningepewa taarifa kama mtoto anaumwa. Mimi niko wodini muda gani? Maiti yako imeshapatikana, tumeshafuatilia imeshapatikana, namba zake za maiti ni hizi hapa. Wewe nenda tu Muhimbili kule ukachukue mtoto maiti yenu mkazike, na sasa hivi huko wodini hutakiwi kulala kwa sababu tulishakuruhusu uende nyumbani ukapumzike. Leo hii mahojiano leo hii hayo. Nikamwambia hivyo daktari, unaona simple sana mambo naongea. Sawa. Mwanangu nikachukua mwili Muhimbili nikauzike. Hivi nenda Muhimbili kama nani? Oh, sisi tumeshapiga paka kule mochwari, mwili upo. Na namba hizi hapa. Nikamwambia hivi, utajua kama mwili wa mwanangu. Utajua tu. Utajua tu nenda kachukua tu mwili ukazike. Nikamwambia mimi siwezi kuzika na hapa sitoki. Paka mwanangu mniletee. Ah, basi twende kwenye nani kwenye gari tukupakie, twende Muhimbili ukachukua mwili wako katambue mwili wako ubebe. Nikamwambia hivi wewe unanionaje mimi? Mimi Muhimbili siendi na nyie na wala siendi popote. Nakaa hapa hapa mpaka mtu wangu nipatie. Nimemaliza sasa la kuongea tena. Nikamwambia asante. Baadaye ananiambia, "Oh, inaonekana wewe umeshikiwa akili. Wewe sio akili yako." Nikamwambia mimi mama nizae mwenyewe mtoto nibebe mimba mwenyewe afu nishikiwe akili. Sasa kushikiwa akili na mtu mimi. Mimi nachoongea ni haki. Mimi niko pale wodini, nikamwambia sitoki. Ah, mimi sitoki hapa mpaka mtoto wangu anipe kwa sababu mtoto wangu yuko hai. Ah, mimi nalala hapa kieleweke. Nataka mtoto wangu tu. Sina kingine yani. Nataka mwanangu.
Upo. Anataka mwanae na yeye anachojua, anachoamini yeye.
Mimi imani yangu mwanangu yuko hai. Kwa sababu kila siku mwanangu mimi namuona. Namuona kila siku ananijia mwanangu. Hajafa. Mimi angekufa ningejua. Ndio maana mimi na imani mwanangu yupo. Na kama ni damu yangu mwanangu nitampata. Yaani hata waende popote pale mwanangu atakuja tu. Najua mwanangu yuko hai, hajafa. Kila ingawa mwanangu anatokea mimi namuona. So namuona kabisa amelala kitandani.
Hatari.
Alisema mama mtoto naye.
Hayo ndo mazungumzo ya mama mwenye mtoto ambaye mpaka hivi tunavyozungumza yuko hospitali ya Amana. Wodini kule kwa wazazi, anasema hatoki mpaka mtoto wake. Na amesema hata kama ataletewa hiyo maiti, anasema mpaka ipimwe DNA.
Uhakikishe kama damu. Alafu pia kwa mfano kama yule mtoto mchanga hapo hapo amezaliwa hapo, anamwambia nenda kamwangalia, anaweza akaenda akamgundua.
Atamgundua.
Ndio maana kuna namba.
Namba si zimetafutwa hazijaonekana.
Yaani kumgundua kwa maana kwa kumjua kwamba huyu ndio
Ehe.
Kwa kujua huyu ndo mwanao.
mwanangu.
Mtoto mchanga huwezi kumjua, mtoto mchanga wanafanana.
Huwezi kujua.
Na ndio maana mama wanaambia uwe na kanga yako. Yaani kanga zisifanane kwanza, ambazo unafungia mtoto, na kuna namba unapewa mama na mtoto.
Kuna namba mama unavishwa mkononi, kienda wodini mtoto ana hiyo hiyo.
Na mtoto anavishwa. Kwa sababu watoto wanafanana. Kwa hiyo hata akiletwa, ndio maana nasema hata hiyo maiti ikija ya mtoto
Alafu pia ina maana hapa wamerudi tena Amana kumwambia kwamba sasa hivi aende mwenyewe Muhimbili akachukue mwili wa mtoto wake.
akachukua mwili upo
Kwa hiyo aende yeye tena.
aende tayari anasema kule ameshathibitisha mwili uko mochwari, hata kama watampeleka pia amesema hataki.
Sio wao waende.
Hata kama usafiri upo kumpeleka amesema sitaki.
Sababu kashaona usumbufu. Mara kwanza kaenda mwenyewe na ndugu zake.
Yaani kajifungulia Amana, maiti ya mtoto wake iko Muhimbili.
Akaichukue Muhimbili.
Sasa bila kibali, si mwili unatoka na vibali. Kwa hiyo yule mama yupo, ila nimeongea na mganga mkuu wa mkoa.
Na huyo anaogopa akitoka
Kwamba la kwake limekwisha.
anaweza asirudi pale, la kwake tena ndo likawa limeisha. Huwezi jua, kwa sababu mara kwanza sikatoka, karudi. Mara kwanza kaenda yeye na ndugu zake, wakamshangaa Muhimbili.
Mara pili kaenda na nesi.
Mara pili kabidi aende na nesi, namba haikupatikana. Mara tatu anaambiwa akachukue mwili wa mtoto wako, anarudi kule kule kwenda mwenyewe. Lakini kwa maana mimi ninavyoona kwa hivi ilivyofika tayari ishakuwa tatizo. Nafikiri wangelimaliza wao tu kama wanaweza kuchukua huo mwili kumletea, na mtazamo wangu sijui taratibu zao zilivyo, lakini kwa hali hii tena mtu unamwambia nenda tena mara tatu.
Kubwa. Tatizo lishakuwa kubwa.
Kwa kesi ilipofikia hapo. Kwa kesi ilipofikia kama hivyo ndivyo wanavyozungumza. Sababu hapo hajapata upande wa kusikiza wa Amana. Na ndio nilikuwa natamani kwa kweli pale pale Amana hamna mganga.
Yes, mganga mkuu wa mkoa yupo, lakini mganga mkuu ndo yeye sasa kwa hilo, kwa
Mganga mkuu wa Amana
Ndio msemaji.
sababu lishafika kwake, yeye analifuatilia sasa, anafanya uchunguzi wake, anamsikiliza mama, anawasikiliza madaktari pale Amana, anasikiza Muhimbili ili apate jibu hili, kwa sababu unajua kuna Muhimbili pia.
Alishafika kwao.
Umeelewa?
Anyway, kwa kweli imefika.
Kwa hiyo yani ni yeye ndio yeye Dr.
Dr. Grace yuko wapi?
Grace. Kesho tutamsikia, tutamsikia kesho Dr.
Umempata?
Grace akifafanua hili swala kwa vizuri, kwa sababu bado anafanya uchunguzi wake.
Sawa.
Alikuwa ameshafika, ameshaongea na madaktari wa Muhimbili na Amana. Sasa leo alikuwa anaenda kumalizana na mama mzazi ajue.
Kwa kuwa msema pweke mshindi, unakumbuka kesi kama hii miezi kama mitatu minne iliyopita imetokea katika hospitali ya Temeke,
Temeke
Temeke.
ambapo tume ambayo na ni kesi kama hivi imetokea kwamba mama aliambiwa kwamba ana mapacha wawili na kumbe ana mmoja, na baadaye ikawa sokomoko naye akidai mtoto wake mwingine, huku akihisi kwamba labda mtoto wake mwingine ameuzwa, vitu kaibiwa na vitu kama hivyo.
Kumbe ana mmoja kaibiwa
Kesi ile imekwenda, likaundwa jopo la wataalam. Tume imetoa
uchunguzi.
tume sishatoa ripoti yake tayari mwisho kutoa na kusema kwamba yule mama hakuwa na,
Tayari kwamba na wawili, kwamba ultrasound ilikosea,
Hiyo ni ngazi ya pili, unajua eh?
baada ya purukushani zote.
kwamba vipimo vilikosea.
Alilifikisha ngazi ya pili kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Waziri
Ehe, na majibu yametoka. Majibu yametoka kwamba alikuwa ana mtoto mmoja, lakini vile vile wakabaini kulikuwa kuna kosa lilifanyika Temeke, hawakupiga picha ya awamu ya pili.
Mtoto mmoja kwenye picha vizuri.
Lakini pia mama yule hawakupiga picha Temeke.
So hawakupiga picha vizuri, hawakupiga picha.
Mara ya pili Temeke, yeye alikuja na picha zake anazotoka nazo kliniki yake.
Hawakupiga picha. Picha kutoka kule, ambapo akasema Temeke walifanya kosa. Na vile vile usisahau mama amesema bado hajaridhika, anaenda mbali zaidi.
Anaenda wapi sasa?
Amesema anaenda zaidi.
Hatari.
Nafsi yake bado haijaridhika.
Wapi WHO?
Kwa sababu unakumbuka siku tulikuwa tunaongea naye alikuwa anasema tumbo langu lilikuwa kubwa sana, siwezi kuinuka, mimi nilikuwa na wawili mimi.
Ndio sijajua, mimi sijui. Amesema bado yeye ameipokea, lakini bado nafsi yake haijaridhika.
Imekuwa nzito. Sasa kesi kama hizo ndio maana nasema kwamba kwa kuwa sasa zipo kwa wanaohusika, na raha ya mambo kama haya ni kusikiliza pande zote mbili. Kama vile mwanzo pale labda mtu ongeza kwa ushabiki kwa upande wa mama, ni kweli amenyanyasa, wamekonea, una watoto wawili kwa mujibu wa historia wanasema inabidi wakulishe mtoto wako wa pili.
Yes.
Tume ingekuja imetoa ripoti kama hivi, ungebaki kuwa hauelewi kama ni wa kike au wa kiume, yaani ungebaki umehemwa, umechoka, uko hoi.
Ndio.
Na nadhani katika hili nalo pia, hebu tumsikize kesho huyo
Yeah.
Mganga mkuu wa mkoa, kwa sababu sasa hivi anafanya uchunguzi Amana Muhimbili, alafu atakuja kumaliza na mama
mganga mkuu. Alafu Dr. Grace, hivi kwa nini haya yanatokea sana kwenye hospitali za serikali?
wa kawaida.
Kwa hiyo malalamiko yetu na mambo yetu yanakuja kutokana na majibu yenu wenyewe wauguzi, ndio yanayozua changamoto kubwa. Kwa sababu yule dada hata kelele zake zilikuja kwamba nimeambiwa na wawili, nimeambiwa na mmoja, lakini mwisho wa ripoti umeona amekiri kabisa kwamba Temeke hawakupiga picha.
Umeona
Kwa hiyo unakuta sisi sasa kama wagonjwa, lolote unalolisikia ukiamua kulibeba unaweza ukalibeba unavyotaka.
Wewe unataka kusemaje?
Kwa sababu mimi sipigi picha. Kwa hivyo vyovyote takavyokuwa, tunangoja tumsikize kesho mganga mkuu. Lakini vyovyote takavyokuwa, kama kweli mtoto alifariki kama nini, huyu mzazi anavohoji, mimi nimekubaliana na hoja zake vizuri kabisa. Namuelewa hoja zake zilipo. Kwa maana kwamba unaweza ukakuta kwa matokeo yote atakayokuwa, unakuta uzembe ulisababishwa.
Kwa kweli.